Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, ni siku nyingine tena tunakutana hapa studio katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyo ni Mwalimu Azaveli Lwaitama. Tuko naye hapa studio kwa ajili ya kujadili masuala muhimu kabisa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Jina langu ni Amina Chikanaye na moja kwa moja namkaribisha mwalimu. Mwalimu, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakuwa na sehemu ya kwanza ya kujibu hoja, lakini kwa leo hatutokuwa na sehemu hiyo, badala yake tutakwenda kwenye mada moja kwa moja. Na katika kipindi chetu cha leo tutatazama vitu vinne. Tutaangalia swala la elimu na ufaulu, lakini tutazipitia operation mbalimbali za kiusalama, mchakato wa katiba pamoja na mtengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama nilivyokuambia kwamba mwalimu tayari ameshakaribia hapa studio, na moja kwa moja mwalimu, karibu sana, na tunaanza basi kutazama hizi operation. Operation Tokomeza Ujangili, Operation Kimbunga, zote zilikuwa kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, lakini tumeona madhara yake, tumeona jinsi zilivyoendeshwa operation hizi, na hatimaye basi zikaja zikaleta hali ya kutoelewana mpaka ndani ya bunge. Lakini kwenye hili mwalimu, hoja yako hapa ni nini?
Hoja hapa ni kwamba matatizo ya kiusalama inapolazimu kuweko na operesheni, yani mkakati maalum kwa kipindi maalum, mtu ungedhani bado huo mkakati ungeongozwa na viongozi wa kisiasa. Huo mkakati ungekuwa chini ya usimamizi wa viongozi wa kisiasa, kwa sababu operesheni zozote ambazo zinafanya mambo ya jumla jumla ya kutafuta sio mhalifu maalum, sio mhalifu ambaye umepata ushahidi unamtafuta hivi kama ni jangili, kwa mfano kama hiyo operation Tokomeza Ujangili, kwamba umetaarifiwa, una taarifa za kiintelijensia, unafuatilia mtu ambaye amefanya ujangili.
Yeah.
Operation ambazo unatafuta kama unataka kukomesha tatizo la kiusalama kwenye mapori yetu ya wanyama wa porini wetu, lakini unachukua mkakati wa kushughulikia tatizo ambalo sio maalum, sio lenye ushahidi wa fulani tunamtafuta. Operation za namna hii kwa vyovyote vile unazitabiri kwamba zitakuletea itereza kushughulika na watu ambao wengine tuhuma dhidi yao ni za jumla. Unanielewa bana? Okay. Hivyo hivyo hata na operation ile Kimbunga, watu wamechoka, mabasi kutekwa kwenye misitu ya huko, kwenye mabasi mipakani huko Kagera, Kigoma.
Mipakani huko.
Sasa una ushahidi wa mtu maalum, kikundi maalum, na watu unaowaweka kwenye operation yenyewe, wakati mwingine unaingiza jeshi ambao kazi yao ni kupambana na adui anayejulikana anayetoka nje. Unaingiza usalama wa taifa ambao wakati mwingine sio shughuli zao, kama hiyo operation Tokomeza Ujangili. Unaingiza vikundi mbalimbali, unafanya kazi ya kuangalia sehemu moja hivi, kama unafanya Kiingereza unaita sweeping, yani una kwenda kwenye sehemu fulani, unasema kwamba sehemu yote hii nitawatuhumu kila waliopo hapa, si ndio bana? Yani ndio maana ya operation. Yani unasema nitawatuhumu wote walioko hapa, sio bana? Nitakwenda nyumba baada ya nyumba, nitakwenda kitongoji baada ya kingine, nitakwenda. Sasa hivi vitu hivi vya kuswaga swaga hivi yani hatari yake ni kwamba kama havijaongozwa na uongozi wa kisiasa, inaweza kawa na changamoto za kisiasa. Sasa hivi operation Tokomeza Ujangili tayari imeshaleta mtafaruku. Tayari wiki iliyopita tuliona bungeni ilikuwa kwa mtafaruku mkubwa na matokeo ya mtafaruku huu bado yameendelea kwenye wiki hii. Operation Kimbunga tumeona ilifika mahali hata serikali ikafika mahali ikasema watalipwa, watafidiwa wale ambao operation iliwakwaruza ambao hawakulengwa.
Hiyo ni kukubali kwamba kumbe operesheni za namna hii
Ilikwenda ndivyo sivyo.
zina hatari ya kwenda ndivyo ilivyo. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii mambo ya kuswaga, kuelekeza nguvu zote kwenye kitongoji baada ya kitongoji, nyumba baada ya nyumba, kutuhumu watu wote walio kwenye ukanda fulani, walio kwenye kitongoji fulani, walio kwenye kijiji fulani, walio kwenye msitu fulani, ni vitu vya hatari.
Mhm. Mm.
Ni vitu ambavyo yani unaweza ukashtukia kama uadilifu wa vyombo vya usalama sio mzuri. Kama uadilifu wa vyombo husika ambavyo sasa vitakuwa juu ya usimamizi mchanganyiko, kwa sababu ikiwa ni jeshi la polisi peke yake wana usimamizi unaofahamika. Kama ikiwa ni jeshi la ulinzi, jeshi la wananchi peke yao wana mlolongo wa mpangilio wa nani anahusika na nini unaoeleweka, wanaita kamandi inayoeleweka. Lakini unapochanganya hey, yani hapo yani watu wengine uadilifu kama sio mzuri, watu wengine kwa sababu ya rushwa, kwa sababu ya watu kuwa na njaa, kwa watu kutokuwa hata kutokuwa kutumia taaluma, kutanguliza taaluma, kutanguliza hii wanaita Kiingereza professionalism, yani kutoingiza mambo mengine yasiyohusika, kutotumbukiza mambo yasiyohusika na taaluma yenyewe, utapata matatizo.
Unaleta tafrani tena.
Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba tunaposhughulika na mambo ambayo hatuna uhakika nayo mia kwa mia ni nani mtuhumiwa, operesheni za namna hii kwanza zisizoeleke. Tusipende kuzoea kushughulikia matatizo ya wahamiaji eti haramu kwa operesheni, ni hatari.
Mm.
Yani tusije tukazoea kushughulika matatizo ya ujangili kwa operesheni. Changamoto zake kisiasa zinaweza kuwa za balaa, na ikizoeleka sio jambo zuri. Mimi nafikiri huko mbele tunapokwenda, hiyo hoja itaendelea kuonekana ina mashiko. Operesheni zisiwepo nyingi na zisizoeleke, ndio hoja hiyo. Pili, tunapolazimika kuwa nazo ziongozwe na mkakati wa kisiasa ulio kamili, na ambapo tumeteua mtu, sio tu tumeteua kamanda wa operesheni wa kijeshi tu. Mimi kwa sababu kwanza, kwa mfano kama operation Kimbunga ilikuwa kuna watu wa usalama wa taifa, kuna watu wa jeshi la kujenga, jeshi la wananchi, kuna watu wa polisi. Sasa unateua mtu mmoja wapo, sijui polisi, sijui anakuwa anasimamia. Kisiasa wako chini ya nani? Wako chini ya waziri wa ulinzi, wako chini ya waziri wa mambo ya ndani, wako chini ya waziri wa usalama wa taifa, yani ofisi ya rais, utawala bora, wako chini ya nani hawa? Ni hatari. Wanaweza kufanya mambo ambayo yani baadaye ukashangaa kwamba yani nia ilikuwa njema, nia ya rais kusema kuweko operation maalum ya kushughulikia wahalifu ilikuwa njema, kwamba yani wahalifu wanahusishwa na wahamiaji haramu inaweza kuwa ilikuwa haina ubaya, lakini tafsiri ya wahamiaji haramu, tafsiri ya jangili, wewe unakwenda kwenye msitu, majangili ni nani? Ni mtu yeyote unayemuona msituni? Ni wakulima, ni wafugaji wanaohangaika mle kutafuta kulisha mifugo yao. Unaweza kuwapiga risasi watu ambao si majangili. Ni kwa sababu wewe umekusanya watu ambao hawana uzoefu. Kwanza wale askari wa wanyamapori wanafahamu mambo hayo. Lakini ukiingiza polisi, ukiingiza jeshi, wanaweza kaenda tu wanaswaga.
Mm. Haelewi.
Yaani sasa wanaswaga chochote kinachokuwa mbele yao. Ni hatari.